Sasa nikurudishe kidogo kule mwanzoni.
Yeah.
Kuna hawa wanaume wanaowapigaji na wanyanyasaji, wanaomnyanyasa mwanamke kihisia au sana sana kihisia na wanapiga physically, anapiga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Najua kwamba sisi tunaona matokeo kwamba huyu mwanaume ni mpigaji au huyu ni mnyanyasaji, lakini from kitabu chako huku nataka kujua tafsiri yake halisi ni nini.
Mm-hmm. Yeah. Very good. Tunasema sisi nyewe wanawake kwa asili, mnapokuwa mmetokota ndani kihisia, yani umeshavurugwa, huwa mnafanyaga verbal expression.
Yeah.
Yani mkiwa ndani mnaongea, vitendo vyote vina shut down.
Lazima tuongee.
Yani mwanamke akishavurugwa ndani, kazi haziendi, sijui uko ndani, sijui nyumba hauendi, nini, kila kitu kina shut down, kila kitu kina shut down. Anataka kwanza aongee, yani huku ndani kitoke.
Vitoke.
Sisi wanaume tukivurugwa ndani huwa tunakaa kimya, tunafanya physical expression.
Physical expression.
Physical expression maana yake tunafanya kitendo, hatuongei. Tukivurugwa hatuongei, tunatenda.
Hamuongei ila mnatenda.
Kwa hiyo unakuta kuna mwingine mwanaume akivurugwa ndani anaenda kunywa bia, mwingine akivurugwa ndani michepuko, mwingine akivurugwa ndani anakupiga kofi, mwingine akivurugwa ndani anaangalia movie mpaka asubuhi, mwingine akivurugwa ndani anaenda kufanya kazi mpaka anakesha, mwingine akivurugwa ndani yani unaona vitendo, lakini vile vitendo actually kwako wewe ndio yalikuwa yale maneno, kwake yeye ndio vitendo. Vile vitendo anamaanisha huku ndani hakuko sawa.
Hakuko sawa.
Kwa tunapoona wanaume wanafanya vitendo vya ukatili na unyanyasaji, ni dalili kwamba kuna kitu ambacho huyu mwanamke alikifanya ambayo differently huwa ni verbal, amemwabuse verbally, mwanaume akafanya physically. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akaamka akampiga tu mwanamke bila sababu. Kwa vyovyote vile kuna kitu ambacho huyu mwanamke alikifanya. Lakini nitoe angalizo. Wanaume huwa wanatofautiana stability, stamina yao ya kujizuia wanapotokota kihisia. Kwa kuna wale ambao wako so stable kiasi kwamba unaweza ukamtukana ukamkejeli na akatabasamu akamwambia, "Okay, you are my wife, it's okay, it's fine."
Ni wepesi.
Na kuna wale ambao ukifuata mwe unalo.
Mjumbe.
Sasa nini kimesababisha wawe unstable emotionally? Hapo ndo tunakuja kwenye swala la mental health issue, tatizo la afya ya akili, kwamba wanaume hawa ambao wanafanya unyanyasaji, most of them, zaidi ya asilimia 90 niseme, huwa wengi wao wanakuwa na personality disorder, wanakuwa na majeraha fulani ndani ambayo yametokana na aidha malezi, makuzi, uzoefu wa maisha. Wewe mwanamke ambaye umejikuta kwenye mahusiano ni mwathirika tu, yani umejikuta katikati ya hilo zengwe ambalo lilitokea kwenye maisha yake. Sasa matokeo yake unajikuta unajaribu kujitetea nafasi yako kama mwanamke, kudai haki zako, unamprovoke kirahisi kwa sababu stability yake ni ndogo. Kwa hiyo kinachotokea ni aidha amekupiga au amekufanyia unyanyasaji fulani wa kihisia. Lakini kinachofanya vile vitendo sio yeye, ni jeraha fulani ndani. Sasa sisi tunaiona tukio, ameua kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Hakuna kiumbe kinaua kwa sababu ya wivu, hakijazaliwa. Huyo ana wivu, huyo kuna kitu tunaita insecurity, hali ya kuto kujiamini, na kwa sababu hajiamini anajihami, na kule kujihami kunamfanya anafanya kitendo cha kumwabuse mtu mwingine.
Kujiamini.
Lakini wivu hauui mtu, wivu hauui, wivu hauui.
Ni hisia tu. Kwa sasa hawa wafanyeje? Yani manake unaweza kuta tunatazama hapa na mpigaji, tunatazama na mtu mwenye wivu kupitiliza mpaka anakauka na
Yeah. Niseme kitu kimoja, mwanaume mwenye wivu ni mwanaume ambaye anasubiri kuona kitendo kilichofanywa cha usaliti na mke wake, ana react. Huo ndio wivu. Lakini ukijiona wewe kama mwanaume unanisikiliza, niongee na wewe, ukiona kwamba unajihisihisi, yani mwanamke hajafanya tukio lolote, haujawahi hata kuhisi kwamba ana cheat, lakini umechukua simu yake unaangalia, mara leta simu, mara umeclear conversation, mara sijui ulikuwa unaongea naye, mara weka loudspeaker hapo nimsikie huyo ni nani. Ukiona unahisi unaishi kwa kujihisihisi, ujue una shida fulani, una shida fulani inakusumbua. Au ukiona mwanaume ambaye haupo comfortable mke wako akiwa ana hela, haupo comfortable mke wako akiwa na marafiki, haupo comfortable mke wako akienda kanisani amependeza, yani akipendeza unapata shida, that's a sign Kwamba something is wrong, kuna moto unawaka mahali na huo ni moshi, na hilo tatizo ukililea uko baadaye litakuua, aidha utaishia gerezani au utajiua au utakuwa na tabia za kujiua taratibu, pombe sana na vitu vya ovyo ovyo. Lakini at the end of the day historia inaonyesha watu hawa wenye hili tatizo huwa hawafi vifo vizuri, kwa sababu kile kidonda kinaendelea kumtafuna ndani. Utamlaumu mkeo, utawalaumu watu, utafanya kila kitu, lakini trust me, you have an issue. Na hilo tatizo mke wako hawezi kukusaidia. Unahitaji msaada wa kisaikolojia.
Huyo ni pasta, kumbuka eh? Anaongea hivyo.
Yeah.
Huyo ni pasta.
Anahitaji msaada wa kisaikolojia. Na huo msaada huwa it's very painful process. Ni kwa bahati mbaya. Mimi ninafanya therapy za masuala ya mental health. Watu wakija watu 10 wanaomalizaga ni watatu, 7 huwa wanakimbia katika. Kwa sababu tunachokifanya ni kwamba tunachimbua vile vidonda ambavyo wewe unahisi ulishapona. Tunaanza kuvimenya vya tangu utoto huko, tunamenya. Yale maumivu huwa ni makali sana Irene, kwa sababu ni maumivu ambayo hata wewe hujui kwamba unayo. Kwa hiyo nikianza kukuchimba, wengi yale maumivu huwa akiondoka harudi tena.
Anaona, basi tu, ngoja nibaki hivi hivi.
Atakwambia tu, kansela, ngoja niendelee kunywa bia nipoze ya maumivu kuliko kwenda kuyafungua. Yeah.
Alright, kwa hiyo mnahitaji msaada wa kisaikolojia jamani.